Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, of course. Hii ni Kismaty TV, wananiita Rika Lipto Baba Baba Charming Master. Na leo tuko na ndani ya studio za Dr. Lucky, wanaita Lucky Record. Na leo nimepata bahati ya kupiga story mbili tatu na Dr. Lucky. Ataniambia kwanza kwa nini jina lake amejiita Dr. Lucky. Inakuwaje mzee?
Ya, ni poa sana mzee baba.
Uko good sana.
Yaani tunasema ni oji.
Imekuwa mitikasi fulani kama hatunyakani this time around.
Ya, so unaelewa mjini mambo mengi, makorona, manini, manini, lakini ni hivyo hivyo tunamshukuru Mungu, hivyo hivyo tunapambana, harakati zinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo hata time ikipita hujamuona mwenzako huwezi kushangaa.
Sasa.
Unaona tu kabisa kwamba hii ni harakati moja na mbili fresh.
Okay. Bwana, kwanza mimi nianzie hapa hivi kwenye jina lako la Dr. Lucky. Kwa nini Dr. Lucky?
Ya, wengi wanapenda kuniita Dr. Lucky kutokana na muziki ninayoifanya. Mimi nafanya muziki, nafanya gospel music, nafanya bongo flavor, nafanya kaswida, nafanya muziki wowote. Alafu siufanyi tu mradi kufanya, na ufanya kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwamba yani kwa ile hadhi ambayo inastahili kuitwa huu ni muziki.
Ndio.
Na pia ukizingatia nimefanya kazi na mastaa wengi wakubwa, wao wenyewe wakasema huyu jamaa kwa nini asiwe doctor? Mara kwanza nilikuwa mimi naitwa tu Lucky, nilikuwa nikipiga jingo zangu ni G Luck Records, lakini tulivyoenda wakaniambia hapana, hii G Luck Records haikufai, wewe ni doctor, lazima uweke Dr. Lucky. Kwa hiyo na mimi nikaona mbona hili jina kama la kwenda. Unajua pia jina linachangia msanii kwenda na msanii kubaki.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hii Dr. Lucky mbona ni uhakika? Maana hakuna alikuwepo Dr. Dre tu alafu anafuata Dr.
Yeah.
Lucky.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Bwana, mimi nikuulize swali moja. Tuanzie hapa hivi. Kwenye swala la wewe kuwa producer, ulisomea au ilitokeaje mpaka sasa hivi ukawa producer?
Yeah, before kwanza mimi zamani mimi nimeanza kupiga mziki nikiwa darasa la tatu. Darasa la tatu tuko kanisani kule, tunaelewa kanisani, tumekulia makanisani, tunaanza kupiga mziki, nilikuwa tuna ile passion ya kupenda kupiga mziki, lakini sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku nitakuja kuwa producer.
Ndio.
Na mipango yangu mimi ilikuwa ni kwamba nikimaliza form 4, maana nilitegemea kwamba nikifaulu kwenda form 5 kwenda advance nitaenda, mimi nilikuwa na plans za kuwa mwanajeshi. Lakini mwisho wa siku pale form 4 nilivyoona nikaona mbona kama mziki naona unakuja kwa kasi, nasikia vinanda ndani yangu vinalia sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikajiongeza, nikaenda kusoma pale chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba, nikasoma pale nikapiga nao diploma yangu ya mziki pale.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo nikatokea pale, nikaja harakati moja na mbili mtaani mpaka leo ndo nasikia Dr. Lucky niko hapa.
Tukija kwenye kazi yako ya kwanza ambayo umewahi kuifanya, ilikuwa vigumu gani au ni changamoto gani ulikutana nao kwenye kazi yako ya kwanza kabisa?
Ya, kwenye ambazo niliwahi kurekodi, kuwarekodia watu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwanza msanii wangu wa kwanza kumrekodia alikuwa anaitwa Bezaneli, ambao mpaka sasa hivi yuko lebo hapa. Yule jamaa katika wasanii wote wa studio, yani ndo hajawahi kuniama, hajawahi kwenda popote, hajawahi kurekodi popote zaidi yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013. Nilikutana naye mtaani, ni chali mmoja tu hivyo mtaani. Nilipokutana naye mtaani kwenye mashindano alikuwa wanaimba, nikamwambia njoo nikurekodie wewe, tukamrekodia ngoma fulani hivi. Mungu akasaidia tukapata interview baadhi baadhi, ndo watu sasa wakaanza kujua kuna studio inaitwa, kipindi kile tena ilikuwa inaitwa DJ God. Sio hata kabla sijai, yani hata ile akili ya kufanya kwamba huyu producer ilikuwa haipo bado. Kwa hiyo mshikaji yule nilimfanyia, japokuwa ilikuwa ni kazi, maana unajua saa kurekodi na mimi nimetoka chuo sawa, lakini kuna kile kitu kinaitwa uzoefu wa kazi.
Yeah.
Kwamba ndio umetoka chuo, lakini kuna ule uzoefu kwamba unakutana na challenge gani kwenye kurekodi.
Yes.
Challenges zilikuwepo nyingi, mara unatoa ngoma ni mbaya, mara sijui na makelele, mara noise, mara saa nyingine unakuta msanii amekooa ukashindwa kufuta, yani inakuwa changamoto. Lakini ndio hivyo hivyo tukapambana hivyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana nilizokutana nazo kipindi hicho ni nyingi, kwa sababu msanii mwenyewe kwanza alikuwa anaimba tu, alikuwa anaimba hip hop. Hip hop wenyewe anaimba ni haieleweki ni hip hop ipi. Kosa kuanza tena kukaa kurekebishana kurekebishana. Yule jamaa mpaka sasa hivi ukisikia ngoma zake, yani bro, mimi naweza nikasema Arusha hakuna mtu anafanya R&B kama Beza.
Okay.
Yeah.
Okay. Tukiangalia kwenye kategori yako, kwenye career yako, umeshawahi kufanya na wasanii wakubwa wa especially kwenye gospel. Connection yao ilikuwaje? Au ulifanyaje na mazungumzo naye? Maana unakuta maproducer wengine anakuta anamtumia msanii beat kwa sababu ni msanii mkubwa, alafu yeye anakuambia anamfanyia for free. We connection yako ilikuwaje?
Yeah, kwanza mimi msanii mkubwa kabisa kwanza wa ambaye ni superstar kumrekodia wa gospel alikuwa ni Rose Muhando.
Yeah.
Nilimrekodia mwaka 2015.
Ya, ni kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Oliver Wema. Oliver nilimrekodia before kama kwenye 2014 13 hapo hivi.
Yeah.
Nilivyomrekodia Oliver, meneja wao ni mmoja na Rose. Yule meneja akaja pale studio kipindi kile, akaniangalia akaniambia, mbona kama huyu jamaa anaweza kufanya kazi, lakini tukapotezana na yule jamaa.
Yeah.
Sasa siku moja nimetoka Morogoro, nilienda kufanya project moja hivi. Nimerudi nikiwa njiani narudi Arusha, nikapigiwa simu. Nikasikia bwana, kesho unatakiwa uje Dodoma, kuna moja mbili tatu. Mimi nikasema Dodoma naenda kufanya nini? Jamaa tu, hata jamaa mwenyewe nishamsahau kwamba nilishakutanaga na manager Rose Muhando.
Yeah.
Akaniambia tuje Dodoma, tunakutumia nauli sahihi. Kwa kawaida mimi najua Dodoma hapo kwenda sio 20,000, kipindi kile ilikuwa ni 17,000 sio 19,000.
Mm.
Jamaa akanitumia kwanza 150,000. Kwanza nikaogopa nikasema sasa hii 150,000 Dodoma tu hapo inakuwaje?
Mm. Mm.
Maana hii 150,000 ni yani 50,000 tu inanitosha mimi kwenda na kurudi.
Yeah, yeah.
Ya, kwa hiyo nikasema anyway ngoja niende. Na sikuambiwa mpaka nimefika Dodoma, nikapokelewa, nikapelekwa hotelini.
Yeah.
Maana mimi sheria zangu nikialikwa kwenda kufanya kazi nje, silali nyumbani kwa mtu, mimi nalala hotelini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo jamaa akanipeleka hotelini akanambia kaa hapa pumzika mpaka saa ngapi? Saa 11 nitakupeleka ukamwone msanii. Sasa saa 11 nafika, nashangaa tunaenda nyumbani, anayefungua geti ni Rose Muhando.
Yeah.
Kwanza yani kidogo nzimia yani. Kwanza maana unajua tumekuwa tunamsikia Rose Muhando kwenye masherehe tunacheza nyimbo zake.
Yeah.
Alafu leo hii unakuja ambiwe eti unamrekodia Rose Muhando. Kwa hiyo nikakaa nikasema da, hii inakuwaje hii? Tukaingia pale Rose na yani unajua ule uoga sasa, ule uoga wa kumuona superstar unahisi kama da, sasa mtu kama Rose ni msanii mkubwa sana. Atanikubali kweli? Je, atakubali kazi zangu? Lakini Mungu ni mwema mzee bro, tumefika pale japokuwa na mawenge hayo hayo.
Mm.
Nikampigia biti, waga mimi najiamini sana.
Yeah.
Nikasema kwani ni nani? Napiga, akikubali fresh, akikataa haikatai. Nikasema poa, nikampigia Rose Muhando biti pale fresh. Nilipompigia biti, yani nilivyogusa kinanda tu hivi akanambia huyu jamaa ana touch ile yenyewe nataka.
Mm.
Kwa hiyo tukapiga pale album nzima.
Mm.
Maana kipindi kile studio ilikuwa iko daraja mbili kule.
Yeah.
Nilivyotoka kule walinilipa fresh, yani hela niliyolipwa ilikuwa ni nzuri kwa kweli.
Yeah.
Ikanishawishi mimi kutoka daraja mbili kuhamia mjini. Nikaona nikikaa kule mtaani sana nitadunda. Mastaa wengi hawapendi kutembea kuja hizo sehemu.
Umbali mrefu, yeah.
Kwa hiyo natamani tu akija around town inakuwa hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na nikaangalia mjini hapa hamna studio, nikasema poa, wacha tu niilete niikite hapa town.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, ndio msanii wa kwanza kumrekodia Rose Muhando, na analipa mpaka leo na kesho kutwa. Kama wiki mbili zimepita, Rose alikuwa hapa.
Mm.
Ninachompenda Rose, anakulipa before hajafanya kazi.
Yeah.
Yaani anakuambia laki nakuja siku fulani, shika 300,000 yako hiyo ya single.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakuja nishafanya booking, kwa hiyo siku hataki kukuta mtu studio. Nikatoka hapo nikaja sasa unajua unavyorekodia mastaa wanaenda wanaambiana kwamba da kuna dogo mmoja yuko hivi na hivi, akaja Boni Mwaitege nikamfanyia kazi, sio akaja wakina Emmanuel Mgogo, wakina Bahati Bukuku, wakina William Ilima.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya kazi na nikajikuta wigo unazidi kuwa mkubwa, mastaa wanakuja wengi na wanafanya kazi ya, nikasema basi ni fresh, na wao wenyewe ndio wakaniambia baba wewe ni doctor.
Mm. Okay, tukija kwenye career, ni changamoto gani ambao wasanii wakubwa wenye majina makubwa wanakuwa nayo tofauti na wasanii wachanga?
Ya kwanza msanii mkubwa, yani hawa wasanii wakubwa ni wasumbufu kwa. Unampigia biti, yani anaweza ukapiga biti mkarekodi mkamaliza, alafu akaenda nyumbani akwambia ile biti mbaya.
Okay.
Alafu una imagine mmesha rekodi mmemaliza. Sasa unajua tena kumwambia sio inakuaje.
Mm.
Yaani ni wasumbufu, anakuja ana idea zake kichwani, sio vinanda vyangu vilie hivi. Sometimes ni vibaya, lakini sasa utafanyaje, anaving'ang'ania.
Yeah.
Ukikataa ndio hivyo anakuona kama vile haumheshimu nini. Kwa hiyo inabidi kushauria na inabidi kuwapenda tu hata kama wakiwa kwa madhaifu yao, lakini inabidi uchukuliane nao.
Mm.
Yaani useme fresh tu, yani we watakachokiongea we poa.
Mm.
Watakachokiongea poa. Na ndio maana wengi wanakuja kwa sababu mimi waga sinaga tabia ya kubishana nao.
Mm.
Akija laki nataka hichi na hichi na hichi tunafanya, na mshauri bro, hapo ungefanya hivi fresh, ndio wanachopenda. Kwa hiyo lakini changamoto yao kubwa kuhusu kwenye swala la hela, wale hawanaga shida.
Mm.
Yaani wale kukulipa hela ni unaweza ukalipwa tu chap, lakini sasa ukubaliane na mikiki yao. Maana ogopa mtu anayekupa hela kwanza ndo kazi ifuate.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo tu kwamba ni wasumbufu, unakuta wanataka ideas. Unajua mtu ukishafika level fulani hutamani kufanya kitu chini ya kiwango.
Yeah.
Hasa vile vitu wanataka kufanya ndio vinakuwa changamoto sana kwa upande wetu.
Ah, okay. Tukija wewe unafanya miziki ya aina zote ikiwa mduara, mdumange, R&B.
Yeah.
Okay, kwa wewe ni miziki gani ambayo inakulipa ambayo ukifanya unasema huu mziki bana, mimi ndo aina mziki inayonilipa?
Yeah, sijajua inayonilipa nikiproduce au nikifanya nini.
Ki producer, wewe kama producer.
Nikifanya. Sana sana unajua mziki, mimi naweza nikasema mziki wa gospel ni mziki ambao upo kila siku.
Yeah.
Na watu wa gospel wanaimba kila siku.
Yeah.
Na una uhakika mtu wa gospel ana uhakika wa kuimba kila Jumapili kanisani.
Huh.
Ni tofauti na msanii wa Bongo Flava mpaka show ije tena kupata nafasi yenyewe abaniwe mpaka afanyaje. Lakini watu wa gospel, watu wanaweza wakashangaa mbona Lucky ambezi sana na gospel. Sio kwamba hatuwezi kupiga Bongo Flava. Mimi na wasanii wako lebo wa Bongo Flava na wanafanya kali kuliko, isipokuwa msanii wa Bongo Flava atarekodi nyimbo moja leo, aende akaifanyie promo redioni, apige media tour mwezi mzima.
Yeah.
Kumbuka ameshafanya nyimbo moja tu mwezi mzima, aende akazunguke nayo, ajipange tena kuja kufanya audio nyingine.
Yeah.
Ina maana ndio maana studio nyingi zinachangia kuwa mtaani, kutokana na kwamba mtu anashindwa jinsi gani ataweza kufanya kuendesha, kulipa vitu fulani fulani. Lakini watu wa gospel wanarekodi kila siku. Tena uzuri wale ni watu ambao akija hapa akimkuta Rose Muhando hapa anaamini hapa, yani hapa nimeishi. Kwa hiyo unakuta mtu anajua na rekodi album nazindua, na rekodi album nazindua kanisani kwao, wanapata pesa. Ndio maana watu wengi wanashangaa kwa nini Lucky ana base kwenye gospel. Maana mimi lengo kubwa la kufanya mziki ni ili tupate pesa, kuna maisha baada ya mziki.
Okay. Hebu tupe experience kidogo ya Uganda, maana Uganda ulipata show ukaenda kupiga na pale kama tunakumbuka vizuri, na pia ulipata show ilikopo ni wapi ile ya nje Finland.
Finland.
Hebu tupe experience ya Uganda alafu tatuelezea kitu gani kilikwamisha nani show ya Finland.
Ya kwanza kabisa unajua ukiwa unafanya mziki wetu wa ndani huku Tanzania huku hivi, ukienda nchi za wenzetu unaweza ukajihisi uimbi yani.
Ndio.
Kuna watu kama kule, kuna jamaa mmoja anaitwa Livingstone. Livingstone baba yule mwamba ni hatari. Kwanza yani sio maana unajua mfano kama mimi nilivyoambiwa naenda Uganda, nilichofanya kwanza niliangalia kwanza msanii gani wa Uganda ambaye anakimbiza, au ni msanii gani wa Uganda ambaye yani nikimwangalia ni wa moto, yani ili nikifika kwenye show nijue najipangaje na nina perform vipi.
Vipi?
Kwa hiyo tulipofika Uganda, kwanza kumbuka Uganda lugha ni mbili tu, wanaongea Kiganda na Kiingereza. Sasa sisi wa Tanzania huku unafika pale, imagine watu wote wako yani pale lugha ni mbili tu, Kiganda na Kiingereza. Kiswahili unakuta asilimia kubwa hawajui Kiswahili. Kwa hiyo hata dukani yenyewe ukifika ni Kiingereza, hata ukifika wapi ni Kiingereza. Kwa hiyo tulichokifanya, changamoto kubwa ilikuwa ni lugha. Yaani tumefika pale lugha, maana nakumbuka mimi niliperform nilikuwa saa 7 usiku. Nimefika pale saa 7 usiku imefika, yani ukipiga hesabu wenzako wanaotoka wanawasha. Maana si wanajua kuna wale watu wanajua hichi ni kikwao, yani wanaenda ni vibe la kuwa vibe.
Yeah.
Sasa na mimi nikisimama na nikiimagine ngoma zangu nyingi nimeimba Kiswahili. Kiingereza unakuta ni kidogo sana. Kwa hiyo nikawa naweza nikasema hivi, mfano nikisimama kuimba hapa, hawa watu watanielewa naimba nini, au wataniangalia tu waseme ya shikaji. Na unajua hamna kitu kibaya kama kwenye, maana ilikuwa tamasha ni wanafunzi zaidi ya 30,000. Kwa hiyo ni watu wengi sana.
Watu wengi sana.
Sasa imagine wale watu wote wa kuignore waseme hamna kitu. Unaweza ukafa, yani unaweza ukafia jukwani ukasema mimi siimbi tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilivyosimama tu pale walisema tu from Tanzania, so you have a minister hivyo na hivyo, nikapanda pale yani vile nilivyotambulishwa yani. Watu wenyewe walishangilia, maana wanaamini Tanzania kila mtu anaenda Uganda ni celebrity, yani kila mtu ni superstar. Kwa hiyo nikafika nikasema kwa nini napiga hivi hivi za kibongo, mbona wakina Mr Nice wanazielewaga tu.
Yeah.
Nikasema huko huko tutaelewana. Nakumbuka tuliwasha, yani niliwasha, ni mimi mwenyewe sikutegemea. Yani nilipiga nikasema watu wote ni hii lugha wanaijua au ni vipi? Kwa hiyo tulifanya show kubwa sana, japokuwa tulikuwa tuna changamoto unakuta saa nyingine, maana kabla sijapanda jukwani nataka nimefika tu stage hivi sauti imekauka. Yaani sauti imekauka, mara meneja ampeleka nyimbo kule kwa DJ, DJ anasema tutumie flash, kama unao simu uje na waya wako. Sasa we imagine sisi tumetoka Tanzania hatuelewi hayo mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaanza sasa, na yeye anakuja kuniambia hamna sana, zile panic unaona kabisa sasa itakuwaje. Na ushaitwa tayari. Mara ukicheki sauti haitoki. Kwa hiyo mwisho wa siku ngaja gundua ili ni wenge. Nikasema da, wenge ni kulishinda.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikaza tu nikasema liwalo na liwe, acha nisimame.
Okay.
Nikasimama.
Tuzungumzie na show yako. Kipi kimekwamisha show yako ya Finland?
Ya Finland kwanza kilichokwamisha ni corona.
Yeah.
Unajua ilitakiwa tukirudi hivi kutoka Uganda, maana Uganda tulirudi mwezi wa tatu nadhani. Mwezi wa tatu mwisho, wa pili mwishoni au wa tatu hapa hivi. Maana nakumbuka wakati tunavuka tu boda ya Kampala wakatangaza mipaka imefungwa sio na nini, tukafika hapa Kenya hivyo tukapita. Kwa hiyo tulivyopata ile mwaliko, tulivyotua tu ni tunajiandaa, tunasikia hamna mtu kusafiri sio nchi fulani na fulani na fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na show Finland, nilikuwa na show South Africa ya mwezi wa 6, nilikuwa ni South Africa, lakini corona kule, yani kila yani kule kote ambako nilikuwa na show ndo corona unaambiwa imepamba moto mpaka unasema ni gundu gani Lakini uzuri wale jamaa wenyewe waliniahidi kwamba tulia, hali ikikaa fresh lazima uje kufanya show kama tulivyopatana.
Yeah.
Na unajua show ya nje ukifika kufanya hata malipo yake ni tofauti na ya ndani.
Ah, okay. Yeah.
Yeah.
Ah. Okay, haya sasa tumepata kujua hivyo. Sasa tuje tuzungumzie ngoma yako hii ambayo umetoa mbonge moja ya ngoma Mama. Ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza nilivyoisikia mimi kwa upande wangu nikasema da, mzee salevo hii mzee. Hebu tuzungumzie Mama kidogo.
Yeah, kwanza ile ngoma ya mama ni ngoma ambayo nimeimba uhalisia wangu, karibia uhalisia wangu wote yani.
Yeah.
Yaani asilimia kubwa imebase kwenye story yangu kabisa kwamba yani nikijaribu kuimagine maisha niliyoyaimba pale na maisha tuliyoishi sisi, maana siku tumezaliwa wanaume wote.
Yeah.
Ya, kwa hiyo yani nikipiga hesabu hustling maza alizokuwa napitia, maana nakumbuka hata ada yangu ya kwenda kusoma Bagamoyo.
Mm.
Yaani siku ya mwisho nilikuwa naenda, tulikuwa tunaenda na maza kuomba mahali hiyo hela. Mvua ilikuwa imenyesha kubwa. Alafu sasa nilikuwa nimemshika mkono alafu alikuwa anaumwa sasa. Alafu akateleza akataka kuanguka alafu nikamzuia. Yaani hiyo ndio moment ambayo sitaka nisahau kwenye maisha yangu yote. Kwa hiyo tukatoka pale, nikajikaza tu, unajua ile ukiwa kama mwanaume unasema hamna kitu hapa. Lakini yeye mwenyewe akaniambia da, yani usijali, tunakuombea Mungu yuko siku hivi na hivi. Kwa hiyo nikakaa nikawaza haya maisha ninayoyaishi kuna wanaoishi pia. Na dunia nzima kila mtu yani ametokea kwa mama. Hakuna ambaye tuseme alifugwa akaota tu. Kila mtu alikuwa yani hata wale wanaopandikizwa, wale watoto wanaopandikizwa zile mbegu, yani huwezi kuchukua mbegu za wanaume tu ukazipandikiza, lazima zichanganye tupate zile X na Y.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ngaja gundua kuna watu wengi walipitia situation kama za kwangu. Na nikifanya nyimbo fulani kama hii ni nyimbo fulani ya jamii ambayo inaweza nikaichukulia mimi kama maisha yangu, lakini kuna watu wengi inaweza ikawa inspiration kwao.
Kwa.
Ndio maana pale kuna verse ya pili niliimba pale, sijui nikupe nini, nikupe Ferrari au nikupe Lamborghini, yani hata atembee tembee aseme na mimi na mtoto. Lakini ndio hivyo, sometimes uwezo hatuna, lakini tunajitahidi tu kuassume ni jinsi gani au kuonyesha tu kwamba ni jinsi gani unampenda mama yako hivyo yani.
Mm.
Yeah.
Okay, shukrani. Kwa kumalizia, tumalizie mzee wangu.
Yeah, mimi kwa kumalizia kwanza nipende kuwapongeza wote walionisupport kuanzia mwaka umeanza huu. Maana tuseme kwenye mziki nimekolea tu hapa kwenye yaka kamwaka, yani hapa na corona yote, lakini tumepata yani tu, yani ndo tuseme ndo nilipata muda mwingi wa kufanya kazi zangu na kufanya mambo yangu mengi. Kwa hiyo mimi napenda tu mashabiki zangu wasichoke kunisupport. Wewe ukiingia tu pale YouTube ukiandika producer Lucky, ukisubscribe tu pale, yani hata ukiview utakuwa unapata update ya kazi zangu nyingi. Ukiingia pale Instagram ukiandika producer Lucky unanikuta pale. Yeah, tutafanya kazi kwa ubora zaidi. Yeah.
Shukrani mzee wangu.
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana Luck Records.
Okay. Hii hapa ilikuwa ni Kismaty TV, wananiita Rika Lipto. Usisahau ku like, comment na pia kusubscribe hapo chini. Hai.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.